Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi afdalus salam wa atamu taslim wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma ya muallima Ibrahim allimna wa ya mufahhima Sulaimana fahimna. Ndugu zangu, jana tulichukua sehemu ya kwanza ya daura hii kwenye elimu ya usul fiqh ala madhhab Shafi'i. Makosa ya watu wengi wanaofanya usul, tulisema asili yake inakusaidia kufika kwenye nini? Kwenye fiqh. Ikiwa fiqh ni madhehebu ambayo ni madhehebu mangapi fiqh? Manne. Jana tulisema kuna ya tano lakini ilipotea, ambayo ni ipi? Na nakumbuka jana nilisema kulikuwa na madhhab tano, lakini ya tano imepotea ikabaki ni nne. Ni ipi ya tano? Cha sawa. Tumesema Dhahiria, madhhabu Dhahiria. Na muasisi wa madhhab hii ni Abu Daud al-Dhahiri. Na mtu mashuhuri wa madhhab hii ni nani? Tulisema Sahibu al-Muhalla, mwanazuoni ambaye ni mwenye ulimi mkali, aliwasumbua sana Malikia pale Andalus, aliwasumbua madhahib ya kifiqhi wengi sana. Alikuwa mtoto wa waziri, alizaliwa kwenye utajiri kama wanasema sasa hivi mboga mboga saba, lakini alienda kutafuta elimu akawa ni mwanazuoni mkubwa, japokuwa ana ittirabat, Mwenyezi Mungu atusamee sisi na yeye, kwenye aqida. Mara anakuwa na Jahmia kwenye masail, mara anakuwa na Mu'tazila, mara ana ittirabat. Ambaye anaitwa nani? Ibn Hazm, Ibn Hazm. Tayib. Jana tulieleza, na hii niliwaambia muiweke, ij'aluha nasba ainaikum, muiweke katika macho yenu. Tulisema usul fiqh yote ni mambo ya kwanza, mashekhe, ya kwanza al-ahkam ash-shar'iyya, ya pili mashekhe al-adilla, ya tatu tariqu au istidlal. Unaweza kusema istidlal au tariq, zote sawa, lakini mtaandika tariqu istidlal au istidlal, sawa. Ya mwisho mujtahid. Lakini mbona kwenye mujtahid hapa wanamzungumzia muqallid? Muqallid ni nani? Yule ambaye anaiga, anachukua hukumu ya kifiqhi pasipokuwa na dalili, huyo ndio mujtahid, huyo ndio muqallid, anaiga. Sisi wote sasa hivi ni muqallidun wa madhhabu gani? Shafi'iyya. Sawa. Al-ahkamu shar'iyya hii ni ain, adilla, istidlal, mujtahid. Jana tulimaliza hii, si ndio? Ikabaki hii. Tulisema hii inagawanyika sehemu mbili, ipi na ipi? Muttafaq na mukhtalaf. Tulisema muttafaq ni ngapi? Ya kwanza kabisa muttafaq ni nini? Quran, kisha ijma', kisha qiyas. Tulimaliza Qur'ani na Sunna. Jana tulishia kwenye Sunna. Lakini kwa muktadha wa tashjirat ya Sheikh wetu, Mungu amuhifadhi, anasema ametataraqa baada an dhakara alquran thumma sunna, tataraqa ila an-nasakh. Ameenda kwenye nini? Nasakh. Ma kusikia kitu inaitwa nasakh? Nasakh. Hii aya mansukh. Ma kusikia? Ni mansukh, nasakh nini? Nasakh nini? Kufuta. Nasakh ni kufuta. Maana yake ilikuja dalili, ilikuja hukumu ya kisheria, kisha ikaja hukumu ya kisheria baada ya muda fulani ikafuta hukumu ya kisheria Ya mwanzo. Jamani, iko sawa? Tulisema Qur'ani, Sunna, Ijma', qiyas. Qiyas tulisema hatutaingia kwa sababu ugumu wake kwenye masalikul illa, lakini nilitosheleza kueleza jana. Tukasema inawatosheleza kwa mustawa wenu huu, inatosheleza kwa yale ambayo nimewatajia jana. Sawa mashekhe? Ijma' ndio imebaki katika dalili ya muttafaq fi. Lakini kwa nini shekhe baada ya Qur'an na Sunna ameingia kwenye nasakh? Mtaweza kutusaidia? Kwa nini hajakwenda ijma' akaenda kwa mtiririko ule, kaenda moja kwa moja kwenye Qur'an, Sunna, ijma', qiyas, si ndio? Qur'an, Sunna kaenda kwenye nasakh, kisha tarudi kwenye ijma', kisha qiyas. Kwa nini? Kwa sababu nasakh inaambatana na Qur'ani na Sunna. Ndio maana ikabidi kutaja masala ambayo inaambatana na Qur'an na Sunna kabla ya kuhama katika maudhui ya Qur'an na Sunna kwenda kwenye maudhui ya ijma'. Wazungu wanasema hii ni sub topic ya Qur'ani na Sunna. Iko wazi? Tutoe mfano mmoja wa nasakh alafu tushereheshe. Nasakh ilikuja aya kwenye sura al-Baqara, walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Hii aya ya kwanza. Aya ya pili, walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. Imetajwa eda, ikatajwa na eda. Eda ya yule aliyefiwa kwenye aya ya kwanza imetajwa kwamba ni mwaka mzima eda. Kwa hiyo dalili ya kwanza imekuja eda mwaka mzima, sawa? Naandika hivi sana. Mwaka mzima. Dalili ya pili, Sheikh Mutawassi imetaja arba'ata ashhurin, miezi minne na siku wa ashrata ayyam. Sawa Sheikh? Sasa mbona hapa eda nasema mwaka na hapa eda nasema miezi minne? Kuna nini? Mgongano. Ikishatokea mgongano, kwanza tunakwenda kwanza, mgongano inatoka katika akili yako. Wahi ya Mwenyezi Mungu haina muungano. Lakini kiakili zetu ambayo ni finyu yenye uchache ufahamu, ndio tunaona kuna maneno haya amesema Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Sawa? Almuhim, una mwaka mmoja na miezi minne. Tuchukue ipi tuache ipi? Tuchukue mwaka mmoja eda ya aliyefiwa au miezi minne na siku 10? Kwanza tunakusanya hizi dalili mbili, aya katika Suratul Baqara zote hizi. Ya kwanza peji ya huku, nyingine peji ya huku kama sijakosea. Kwa hii mushafu wetu. Sawa? Tunasema tunaangalia kuna uwezekano wa kukusanya mashekhe. Unaweza kukusanya baina mwaka mmoja na miezi minne? Haiwezekani. Ima mwaka mmoja ima miezi minne na siku 10. Tunafanya nini sasa? Tukishindwa kufanya jam' tunakwenda kwenye nasakh. Na hii ndio qaida, idha ta'adhara al-jam'u tatarraqna au alja'na ila an-nasakh. Asa nasakh huwezi kuijua mpaka ujue ipi imetangulia ipi haya hapa ipi imetangulia ipi imechelewa. Mwaka mmoja ndio ilitangulia, ilikuwa zamani, kisha ikaja miezi minne na siku 10. Kwa hiyo tukishajua tarehe na kwa njia gani tutajua, tutakuja kusoma. Kwa hiyo hii inakuwa ni mansukh, hii inakuwa nasikh. Hii ismu fa'il, hii ismu mansukh, nasikh. Hii ndio imetendwa kitendo cha kufutwa, hii ndio iliyo. Kwa hiyo kipi kinabaki? Kilichofutwa au kile kinachofuta? Ism fa'il au ism maf'ul? Ism fa'il inabaki, eh? Kama mnabahatisha. Ism fa'il ndio inabaki, ambaye ni siku miezi minne na siku. Mashaka kwa wazi. Sawa? Na kuna aina ya nasakh. Huenda ikatokea nasakh ikafutwa hukumu ambayo nasakh ipo katika aina mbili. Sawa mashekh? Ima ifutwe nasakh bila kuwepo nini? Badal. Bila kuwepo biduni badal. Sawa? Au ikawepo nasakh na ikawepo na badal. Sasa hii badal itakayokuwepo ina hali tatu. Ima iwe badal sawa sawa na ile kilichofutwa, au iwe kilichofutwa ndio Ashad kuliko kilichobaki, au ikawa aks. Hali tatu, kikawa kile ambacho hakijafutwa au kile ambacho kimebaki ndiyo kizito zaidi kuliko yote. Kwenye Qur'ani ipo yote, kwenye dalili ya kisheria zipo. Kwa hiyo nasakh ila biduni badal, ila ghairi badal, na nasakh ila badal. Ikiwa nasakh ila badal ina aina tatu: ila badalin musawin, sawa, au badalin ashad au akhaf. So mfano moja moja, mfano nasakh bidun badal. Nasakh gani? Allah amesema kwenye suratul Mujadala, wote mnahifadhi, ya ayyuhalladhina amanu idha najaytum rasula faqaddimu baina yaday najwakum, enyi mlioamini. Masahaba walikithirisha kwenda kumfuata mtume na kuongea naye kwa siri. Munajaa ni kuongea kwa kumweleza mtume mambo yao kwa siri, ikawa wako wamefungua mlango huo kwa wingi. Allah akasema ikiwa mtaenda kumweleza mtume mambo yenu kwa siri, basi mtangulize baina yaday najwakum, mtoe sadaka. Hii ni hukumu, si ndio? Kwa hiyo ukienda kupata mtume ukaongea naye kwa siri lazima utoe. Lakini ikaja masala nyingine au hadithi ya mtume kwamba sadaqa ni haramu kwa Mtume Muhammad pamoja na vizazi vyake, pamoja na Banu Hashim na Banu Abdul Muttalib. Imetokea khilaf kwenye Banu Abdi Manaf, lakini Banu Hashim na Banu Abdi al-Muttalib ni haram kwao sadaqa na zaka. Zaka kwao ni haram na sadaqa ni haram. Wale ambao ni sahihi kweli nasabu yao inarudi kwa mtume, kuchukua sadaqa na zaka kwao ni kwa sababu mtume alimwona Hasan akiwa ni mdogo. Ilikuwa ada ya mtume analetewa sadaqa na zaka msikitini, kisha yeye anagawa. Hasan ibn Ali radhiallahu anhuma alikuwa ni mtoto mdogo, akachukua ile tende akaila. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum, mtume ni mwingi wa huruma, mwingi wa rehma. Allah amemjalia mtume kuwa ni kipenzi kwetu, ni rehma kwetu, si ndio? Akaenda akatoa ile tende kwenye mdomo wa Hasan ibn Ali, hali ya kweli ni akamwambia, ama alimta ya bunayya annaha la tahillu lana, annaha la tahillu li ali Muhammad. Ana mtoto mdogo katoa nini wapi? Akamwambia, hukujua kwamba hii ni si halali kwetu sisi watu wa Muhammad. Hapa nakusudia vizazi vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alitembea akaona tende imeanguka, akasema laiti nisingehofia kwamba hii isingekuwa ni tende ya sadaka, basi ningeila. Kwa aya ya kwanza nasema mkienda kwa mtume mpeleke mkiwa unamueleza kwa siri. Imekuja nasakh, imefutwa sasa. Sadaka ni haram kwa mtume. Sasa hukumu iliyokuwa hapo mwanzoni Sheikh Said ilikuwa nini? Kwenda kutoa sadaka. Je, imeletwa mbadala? Hakuna mbadala. Kwa hiyo hii ndio mfano ya biduni. Iko wazi eh? Tumemaliza huko. Tunakuja hapa. Imewepo badala lakini iwe sawa. Mfano wake mwanzoni watu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake walikuwa wakiswali wanaelekea kibla wapi? Baitul Maqdis. Baitu. Kisha ikaja ikafutwa ile hukumu, wakawa wanaelekea wapi? Ipi nzito, ipi akhaf? Bait Maqdis au Kaaba? Hamjanielewa. Kuelekea Baitul Maqdis ni sawa sana kuelekea katika uzito. Sikusudii nini? Yote ni hakuna uzito katika ukalifishaji. Umehamishwa hapa, usinywe maji ya kampuni fulani ukaletewa maji ya kampuni, hakuna ashad, hakuna akhaf. Sawa? Hii mfano wa Musa aya ashad. Ilikuja kwenye sura al-Baqara, Allah anasema faman kana minkum, aya ya siyam Ramadhan, faman kana minkum maridan au ala safarin min ayamin ukhra ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum as-siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan au ala safarin Walladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Mwanzo ilikuwa mtu ana khiari ya ima afunge au alishe. Unaweza ukafunga, unaweza ukalisha. Lakini ile hukumu ya mwanzo ikafutwa. Kwa aya ya pili, ukisoma ile aya ya siyam, ya kwanza inaonyesha khiari, ya pili, aya ya pili inaonyesha kwamba imefutwa hukumu kutoka kwenye khiari kwenda kwamba wote lazima mfu. Imefutwa. Kitu gani kimefutwa? Kitu gani kimefuta? Tusaidiane. Kitu gani kimefutwa? Kitu gani kimefuta? Khiari, ehe, imebaki ulazima. Ipi nzito, khiari au lazima? Kwa hiyo imefutwa kutoka ambayo ilikuwa nyepesi kwenda ambayo ni nzito. Sasa hivi karibu bwana. Tafadhali Sheikh. Astaghfirullah. Kwa hiyo imefutwa ile ambayo ilikuwa ni lazima kwenda kile ambacho si na imewekea mtego na mmeingia. Kimefutwa ambacho ni khiari, ikafaradhishwa ambayo ni, kwa hiyo imefutwa ambayo ni nyepesi, tukapelekwa kwenye hii ndio ashad. Sasa ya mwisho ni nini? Akhaf. Mtoto anakumbuka ya akhaf? Kuna mtoto anakumbuka ya akhaf? La ilaha illa Allah. Hukumu ya naskh ya ashad kwenda akhaf. Huenda ikatumika kwenye sala, lakini sala hakuwa na tarahi, hakuwa na tarahi. Hii ambayo nimetaja mwanzo ilikuwa eda, kukaa eda kwa aliyefiwa ni miaka mingapi? Ikafutwa kwenda ipi nzito, ipi nyepesi? Mwaka mzima. Ikapelekwa kwenye uwepesi ambao ni imeshaisha. Sawa?